Kubaya yo. Kubali yaishe mwanangu, jela kubaya yo. Kubali yaishe mwanangu, jela kubaya yo. Oh, jela kubaya yo.
Kubali yaishe we, jela kubaya. Kubali yaishe we, jela kubaya. Yo yo, yo yo, yo yo, yo yo. Kubali yaishe we, jela kubaya. Kubali yaishe we, jela kubaya. Yo yo, yo yo, yo yo, yo yo.
Umemjibu vibaya mwenzio, omba msamaha. Umeleta mtafaruko, we omba msamaha. Kaeni chini muyamalize we ndugu. Kubali yaishe mwanangu, jela kubaya yo. Oh, jela kubaya yo.
Kubali yaishe we, jela kubaya. Kubali yaishe we, jela kubaya. Yo yo, yo yo, yo yo, yo yo. Kubali yaishe we, jela kubaya. Kubali yaishe we, jela kubaya. Yo yo, yo yo, yo yo, yo yo.
Wanangu, kwa nini msiwe mnakaa chini mukaelewana? Kwa nini mushikiane pingu? Wengine wanashikiana hadi visu, wanachomana, wanapoteza uhai kwa sababu ya ubishi. Kwa nini musikae chini mukaita wazee wanaowazidi umri, mukakaa mukayamaliza? Sasa mpaka mupelekane jela. Jela kubaya wanangu, jela hakuna wali kule. Sio kwamba eti utasikia wengine nampeleka jela akajifunze, ile sio shule. Kaeni chini muyamalize wanangu. Tukisoma hata maandiko ya Mungu, yanasema nani huyu? Sulemani, nimesema Sulemani. Farao alileta bubishi kwa Musa, lakini asijue kwamba Musa ana jitu likubwa nyuma yake ambalo nili nani huyu? Nani huyu? Mungu mwenyewe. Ehe, akashuka Mungu mwenyewe kumtia adabu Farao. Farao akateketea, aliteketeza mtoto, akateketeza na vitu vingi, alimunyosha. Usimdharau mtu usiyemjua. Wewe kubali yaishe, kubali yaishe. Hata wakisema umekosa, hata kama hujakosa, omba msamaha yaishe. Unavyojitia Farao, ujue kwamba kuna lijitu huku nyuma, kuna lingine litakufuatilia, watakutia adabu. Sasa uende jela ya nini?
Kubali yaishe
Hata ndoa nyingi zinaachana kwa sababu ya kauli mbaya. Watu wanatupa watoto wanaenda jela kwa sababu ya kauli mbaya. Kauli za mdomoni ndizo zinawaponza watu. Sasa ya nini? Kuweni makini na kauli zenu.
Jela kubaya.
Umesikia?
Kubali yaishe we, jela kubaya.
Wengine wanachoma na visu, wanapoteza uhai kisa kauli mbaya. Chunga kauli yako mwanangu.